Na Uchukuzi kuhusu abiria kusafisha mikono kabla ya kuabiri magari.
Abiria wengi wamelazimika kutazama wakitarajia hali itakuwa shwari, huku wengine wamejipanga. Silas Apollo anaarifu zaidi.
Siku moja baada ya serikali kuthibitisha kisa cha kwanza cha Mkenya aliyeambukizwa virusi vya korona, shughuli zimekuwa kama kawaida jijini Nairobi, huku wakazi wakiendelea na pilka-pilka zao za kila siku. Hata hivyo, linalotia wasiwasi ni kuchukuliwa kijuujuu agizo la usafi binafsi lililotolewa na serikali. Abiria wengi hawasafishi mikono, kwani wahudumu wengi wa matatu hawakuwa na jeli maalum ya kazi hiyo, kinyume na agizo la Ijumaa kutoka Wizara ya Uchukuzi. Katika kituo cha basi cha Kencom, ukaguzi wa abiria ulikuwa wa kiusalama.
I've not really come across any vehicle that uses a sanitizer. And I've also been looking for one of the sanitizers in the chemist here in the city. I've not got any.
Katika maeneo ya burudani, wateja walipungua. Homa ya korona ya wanyima biashara wamiliki wa maeneo hayo. Silas Apollo, NTV.